Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumzia wema kwa hawa ndugu zetu waliopata majanga ya kubomokewa na hili ghorofa. Kwa kweli tunatakiwa hawa ndugu zetu tukae nao karibu sana, na vile vile tuwafariji kuwafanyia wema, kwa sababu janga lililowapata sio dogo. Kwa kweli ni janga la kitaifa, lakini vile vile tutakapokaa nao na kuwapa maneno mazuri na kuwaliwaza kidogo watapata faraja. Huu ndio wema wenyewe ambao wanataka wafanyiwe hawa ndugu zetu kwa kweli, kwa sababu maafa haya ni makubwa sana, na waliokufa vile vile tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kwa sababu ni kazi yake Mwenyezi Mungu, haina makosa na anafanya yeye kwenye uamuzi wake, wala haingiliwi. Na vile vile katika kuzungumzia wema huu, wale waliopoteza mali zao, kwa kweli hiyo ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio aliyokupa na yeye ndio aliyoipoteza. Kwa kweli usifike hadi ukamkufuru Mwenyezi Mungu. Mungu chote anachokupa kina heri na wewe. Kwa kweli huu ndio wema naozungumzia, isipokuwa tukae nao jamani, jamii hawa tuwatizame na tuwasaidie sana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia hawa wakili zao itakuwa hazijatulia bado. Sasa kwa kweli tuwaangalie kwa wema ili tuwafariji na tujue tunawasaidia vipi mpaka na wao Mwenyezi Mungu awape ile faraja ya kukaa sawa, wasiwe na wasiwasi. Yani tunazungumza nao vizuri na tunawafanyia wema na tunawasaidia, kwani lile lililowakuta ni janga kubwa sana. Na vile vile wale waliopata majanga wakapoteza ndugu zao, wasiwe wakaingia katika kufuru wakasema labda wameuliwa, wametolewa kafara. Hapana, hilo bwana ni kazi yake Mwenyezi Mungu, na Mungu wale kawahitaji. Sasa kubwa ni kuwaombea dua, ambao huo ndio wema wenyewe wa kuzungumza sasa hivi, ili tusije tukafika mbali tukaja tukakufuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana makosa kwa kweli kwa hili alilolifanya. Yeye husema tu kun fayakunu na likawa. Sasa naomba jamani, tuwafanyie wema hawa na tuwafariji, na vile vile wale walio wazima ambao wamepoteza baba zao, ndugu zao, vile vile wawe pole sana, lakini wakae kwa wema na ndugu zao wawaombee dua, kwa sababu leo wametangulia na sisi tuko nyuma. Hii ni safari ambayo ni ya wote, haina makosa kwa kweli. Tunatakiwa tuwaangalie kwa wema sana hawa, na vile vile tusiwe tu tunazungumza porojo au kama mambo yaliyokuwa sio, kwa sababu yale ile yote ni mitihani yake Mwenyezi Mungu, na alikuwa ameshapanga, na analolipanga Mwenyezi Mungu halifutiki kabisa, na kusema tu huwa na linakuwa. Sasa kwa kweli ndugu zetu tuwaangalie kwa wema hawa, na vile vile vyombo husika na jamii tuwasaidie, mahususa hasa kutokana na hawa waliopoteza mali zao, waliopoteza mwelekeo wao. Kwa kweli tuwatizame kwa huruma na kuwafanyia wema na msaada mingi, ili kuona kama kweli jamii inawaangalia na inawajali, na hasa watakapokuwa wanapata ile misaada kwa kila mtu kwa uwezo wake aliyomjalia Mwenyezi Mungu, awafanyie wema huo, na wao wawe na subira, kwani subira haijuti mwenye kusubiria. Vile vile mitihani hii ni yake yeye Mwenyezi Mungu, waipokee kwa kusema mitihani aliyotupa Mwenyezi Mungu ndio heri yetu. Kwa kweli huu ndio msisitizo wangu mimi ninaozungumza kutoa ujumbe huu kuufikisha. Tuwaangalie kwa wema mkubwa sana, wala tusilete dharau, wala tusione kama wao ndio wamefanya wamekosa hivi, au wakajiona labda wao tu, hata hakuna. Lile ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu kalipanga mwenyewe, na Mwenyezi Mungu haingiliwi katika kadari yake. Kwa kweli tuliangalie na sisi Kwa wema. Na vile vile sisi tulio hai hapa mpaka sasa hivi tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai huu, na vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima huu. Na leo hapa kama mimi nazungumzia haya kupeleka ujumbe huu kwa jamii, vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nguvu hii. Yaani huu ni wema mkubwa sana, na tunatakiwa kila tunapokaa tusijisahau, tujue sisi kama ni waja wa Mwenyezi Mungu, tumekuja na tutarejea. Na vile vile ile ajali iliyotokezea wala sio ajali ndogo tukasema tuzarau au tutoe mambo ya comedy, mambo mengine yaliyokuwa hayahusiki pale. Hapana, inatakiwa bwana tuwe na huzuni na tusikitike, na vile vile tukae katika hali nzuri ya kutasabahi Mwenyezi Mungu, kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi yake haina makosa. Basi vile vile inatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa alichotufanyia na alichotupa. Nazungumza kwa sababu Mwenyezi Mungu hana makosa na huamua tu yeye, kwa sababu wote ni wetu yeye, vitu vyote alivyoumba ni vya kwake yeye na viko chini yake. Kwa kweli tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie tahfifu, tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee na kama na atupe wema mzuri, na tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kwa hili na jengine, kwani yeye ndiye anayeweza kuyaondosha machungu yaliyoko katika nafsi za hawa waja, na vile vile yeye ndiye anayeweza kuleta furaha katika za hawa waja waliokutwa na hayo. Lakini tunasema tukae nao kwa vizuri ndugu zetu, na kuwasemeza vizuri na kuwasaidia, hasa vyombo husika ambavyo viweze kuwasaidia kutokana na hali zao walizo za kupotelewa na waliokuwa watu wao, vile vile kupotelewa na mali zao. Sasa kwa kweli wanatakiwa wapangiwe hasa vitu maalum vya kuweza kuwasaidia ili kupata faraja na kuweza kuwasaidia kuendelea na maisha yao. Huu ndio wema ambao unatakiwa ufanyike inapotokezea kitu kama hichi, isiwe tena kila mtu anakuwa na lake, hajui kimetokezea nini, hawezi kuelewa kama jamani kilichofanyika pale ni kitu kikubwa, kwa sababu kubomokewa na jumba kama lile sio kazi ndogo, na unapobomokewa na jumba lile mpaka wewe ukatoka ukawa mzima, ile ni kadari yake Mwenyezi Mungu, inatakiwa umshukuru na vile vile uendelee na kufanya wema vile vile, na ule ni wema wake Mwenyezi Mungu wewe kukuweka hai na wale wengine akawaondosha. Kwa kweli tusione kama tumeonewa, lakini sasa ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Ni kweli haina jinsi, masikitiko yatakuwepo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kwa hili alilotupa, yeye ndio atakayetupa mwendo wa kuenda ambao tufanye vipi, na kutupa subira na kutupa maneno ambayo ya subira kabisa Mwenyezi Mungu, na kutupa faraja kwa uwezo wake. Yaani tunatakiwa na sisi hawa watu tuwafariji na tuwe nao karibu sana, tusiwaache hata dakika, kwa sababu kwa sasa hivi kwa aliyotokezea hata zile akili zao kutulia inakuwa ni bado. Ina maana tuwe nao karibu, tuwe nao kwa kuwasaidia, tuwe nao kwa kile wanachokihitaji. Mtu mwenye uwezo amsaidie yule, ili mpaka naye aweze kulikava kukaa vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu, na Mwenyezi Mungu bwana hana kosa, na Mwenyezi Mungu hana kosa, na kazi ya Mungu haina makosa. Sisi tunatakiwa tuwafariji na tuwafanyie wema wenzetu waliopata janga hili la kitaifa, na vile vile Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye, na vile vile mtihani huu aliotupa Mungu atuondolee kwa usalama na atulinde na mitihani mikubwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi hakuna kwingine kwa kukimbilia isipokuwa ni kwake yeye Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu hutoa na vile vile hurejesha, na kile anachokitaka kusema tu kun fayakunu, na kikawa pale pale. Basi jamani, tunaomba tusifikirie maneno mabaya, vile vile tukae tuwaze na tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuwafariji wenzetu, yaani tuwe nao kwa faraja sana kwa hili tulilotukuta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.